Unajua mimi natumia gharama nyingi kutengeneza vinywaji vyenu kuliko hata kula.
Ndio anakuja.
Rudi hapa wenyewe.
Karibu. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Laila, hebu kachukue kisturi ndani basi uje.
Salama bwana.
Salama, karibu.
Asante sana.
Jisikie upo nyumbani.
Nashukuru sana.
Tuna taarifa zako pia.
Karibu kaa.
Asante sana. Habari za hapa nyumbani?
Salama.
Nimefurahi sana.
Eh.
Yule mwanaume nilikwambia atakuja kujitambulisha ndo kafika.
Oh.
Na pia nilivyokuambia ile siku kwamba kakubali mimba nini, kwamba kasema atailea.
Sawa. Taarifa zako tunazo na tulikuwa tunakusubiria wewe ufike hapa. Lakini napenda nikwambie kitu kimoja. Nampenda sana mdogo wangu. Na kama umeamua kujitoa kwake, basi naomba ujitoe kwa kila kitu. Linda sana moyo wake. Furaha yake naijua mimi. Atakaposubutu kutoka chozi, utakuwa umemkosea sana.
Labda nikwambie kitu kimoja bwana Shemeji. Mimi nitamtunza Nandi mpaka atakapojifungua. Kwa baya, kwa jema, mimi Nandi nampenda. Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote kuhusu Nandi, mimi naomba mnijulishe mapema. Mimi nipo tayari kujitoa kwa ajili ya Nandi. Wala usiwe na wasiwasi.
Sam, we vipi? Basi twende nyumbani.
Hivi, hebu sikiza nikwambie kitu. Hebu niachie kwanza.
Nisikilize nini?
Tulia kwanza, hebu niache kwanza. Niache. Naomba unielewe ninachokwambia, sawa? Yaani kuanzia hivi sasa hivi. Hivi sasa hivi ninavyoongea na wewe, sawa? Sihitaji kuwa nyumbani kwenu na sihitaji kuwa na wewe.
Sam, unasemaje?
Na wala sina mimba na wewe. Sawa? Ni mawazo yangu yote kwa mtoto wa chifu.
Sam, unasemaje?
Ndio hivyo hivyo.
Hivi ni akili yako kweli Sam?
Sijalogwa wala sifanyi chochote, ndio hivyo nilivyokuwa, ndio hivyo hivyo.
Sam.
Asante. Nishapika chakula kiko pale mezani, nimekuwekea tayari.
Ah, okay. Haina shida.
Naenda kwa wifi huko.
Karibu. Sawa. Si cha moto?
Jamani zangu hodi.
Karibu.
Sasa hivi.
Salama.
Mzima. Nimekuletea chakula jamani, nimekuletea mgonjwa wangu chakula.
Asante wifi.
Yaani leo kala mpaka kashiba na alikuwa anafunga sita na furaha yake.
Kweli wifi yangu umeshiba?
Nimeshiba wifi.
Kama vipi wifi, nipe mimi kwa chakula, maana kala mpaka kamaliza chakula changu.
Wewe unasemaje? Nikupe chakula mimi hichi? Hiki chakula cha mgonjwa. Wewe unasema nikupe chakula? Nyie ndio wale ambao mnapewa wagonjwa, mnakaa nao, mnakula vyakula vya wagonjwa. Mwangalie nipe mimi chakula. Wewe utakuja kuniua wifi yangu wewe. Wala sina uhakika kabisa kama wewe huyu chakula unampa Rashida. Eti unashiba kwa wifi yangu?
Nakula vizuri tu nashiba mbona.
Tena mimi na mpango kabisa kumwambia Asenga kama umemshindwa Nikabidhi tu mimi nikae naye, nitamhudumia vizuri tu.
Yaani dada yangu nimwambia Sami aje nyumbani, kakataa kata kata, na isitoshe kaniambia ana mpango kabisa na mimi, ana mpango na mtoto wa chifu.
Kwa hiyo kakataa kabisa kuja. Sam, mambo. Amka. Nimekuletea chakula yote kwa mapenzi yangu. Nimekubali tutafanya siri, yote yale yameisha, wala usijali, niamini. Hiki chakula nimekuletea kwa mapenzi yangu yote. Ngoja nikakuletea maji ya kunywa. Sawa.
Oa bro. Kaka. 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 Hata mali mama alisema kakako ni mvivu sana. Hivi kwa uvivu kweli utampata mtoto wa chifu? Kaka. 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 Majirani! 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 Kaka! Kaka! Kaka kusimulie! Kaka! Simulie!
Jesus. Ilikuwaje kwaje?
Mimi mwenyewe sielewi.
Sasa sikiliza, inabidi ukatoe taarifa haraka sana iwezekanavyo.
Kuna nini kwani?
Sawa? Haraka bila kuchelewa.
Nimesikitishwa sana juu ya tukio lililotokea juzi hapa. Limenisikitisha mno na lazima ufanyike uchunguzi wa kutosha. Haiwezekani mtu afe hapa na chakula kiko hapa.
Na kikubwa, kile chakula tumepeleka kufanyia uchunguzi kimeonekana kina sumu.
Nasema uchunguzi ufanyike wa kutosha. Haiwezekani mtu anakufa hapo na chakula kiko hapo pembeni. Nani aliyoleta kile chakula? Isije baadaye kwamba tukio hili likahusishwa na tukio la binti yangu.
Kweli, lazima tufanye uchunguzi tumbaini aliyefanya hicho.
Kwa hiyo nakuahidi kwamba ufanye uchunguzi wa kutosha ili kuweza kugundua nini kilichofanywa bwana, nani kaleta kile chakula na nani ambaye alikuwa karibu kwa siku hiyo.
Sawa mkuu.
Limenisikitisha sana kwa kweli, limenisikitisha sana tukio. Sipendi mwananchi wangu mimi hata mmoja atoke katika mazingira kama yale yaliyotokea juzi. Haya bwana.
Mpenzi wangu, mbona uko hivyo? Na sio kawaida yako.
Usiwe na wasiwasi, nahitaji pumziko lako, naomba uniliwaze.
Usijali. Nakupenda sana.
Hivi mume wangu, haya matatizo yanayotokea hapa kijijini hata muasi mtoto wetu.
Yepi?
Haya watu mara wameuana, mara hawa wanaumwa, mara huyu amekatwa panga. Haya yote hata mwasi mtoto kweli.
Sikiliza mama, kama tungeacha kutangaza shughuli ya mtoto wetu, haya matatizo yangekuwepo, na hivi tumeyatangaza. Haya ni matatizo tu, yapo tu, hayakwepeki hayo, isipokuwa cha kukuambia ni kwamba kuna baadhi ya masuala mengine tunayafanyia uchunguzi. Umenielewa vizuri?
Sijui mtoto wangu nitamwambia nini, maana babake ndo kashakufa.
Na hiyo sio unahangaika sana. Umesikia?
Huyo babake anaweza akawepo, ila kusiwe na faida yoyote.
Usimsikilize. Kwa hapa.
Yaani Asenga, mimi nimepika chakula ndani, nimeivisha vizuri, nachukua chakula nampelekea wifi, aende akale kwa mapenzi yangu nayompenda, ananitukana, anazia chakula hataki kula, pili ananitukana. Mimi kwa kweli yule sio wifi. Kwanza cha kwanza simtaki. Yaani simtaki, simtaki kabisa. Unielewe Asenga. Kwanza mwanamke gani mlemavu? Mwanamke nyumbani kwangu hapa atakuja kunisaidia nini? Sitaki mdudu wa ajabu kuniletea mimi. Nadhani utakuwa umenielewa Asenga. Asenga unanielewa?
Dada, ya kweli hayo?
Mimi kwa nini namsingizia yule mlemavu wako? Namsindikizia yule mlemavu wako? Nimeshakwambia chakula siki hapa nimekirudisha. Siki hapa nimekirudisha. Nimekipika kwa mapenzi yangu, anakataa kula kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Alafu wewe eti saa hizi nasema kuanzia leo sitaki kukuona kule kwa Lozi. Siwezi kupika chakula kwa mapenzi yangu, mpenda wifi yangu anakataa kula chakula. Amenitusi, unajua kunitukana.